Ni makala nyingi sana nimeweza kukusimulia, lakini simulizi hii inahitaji umakini sana. Ni nani alimuua rais wa Marekani John F. Kennedy? Huu ulikuwa ni mpango wa siri. Leo nakuletea makala juu ya simulizi ya operesheni ya siri ya mauaji ya rais wa Marekani John F. Kennedy. Karibu sana, mimi ninaitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tutaongelea mauaji ya rais wa 35 wa taifa la Marekani. Topiki hii imezungukwa na sintofahamu ambazo zimepelekea tukio hili kuweza kuwa kitendawili kilichokosa majibu kwa zaidi ya miaka 57 sasa. Tukio la mauaji ya Rais John F. Kennedy ndio tukio lenye mikanganyiko mingi zaidi nchini Marekani. Rais John F. Kennedy alizaliwa tarehe 29 Mei ya mwaka 1917 huko Brookline, Massachusetts nchini Marekani. Alikuwa miongoni mwa marais wadogo na katika utawala wake alifanikiwa kuitawala nchi ya Marekani kwa siku 1036 tu. Aliweza kutawala taifa la Marekani katika kipindi ambacho vita baridi vilikuwa katika kilele chake. Yaani uhasama wa Marekani na Umoja wa Kisovieti pamoja na nchi ya Cuba ulikuwa umepamba moto zaidi. Vita vya baridi vilihusisha kugombania kuitawala dunia kwa kutumia misingi ya kiitikadi, na ili kufanikisha kusambaza itikadi zao wakatumia kila aina ya mbinu. Kwa mfano, kutumika kwa kila njia za kijasusi kutawala, kutumika nguvu za kijeshi kueneza itikadi zao na kadhalika. Mbinu nyingi waliweza kuzitumia, lakini katika mbinu zote walizotumia hawakuruhusu matumizi ya njia za kidiplomasia, maana mbinu hizo zilionekana kama kiashiria cha udhaifu. Hadi baada ya Rais John F. Kennedy kushika madaraka. Ukiachana na kuwahi kuahidi kuruhusu haki za watu weusi nchini Marekani, Rais John F. Kennedy alikuwa kwenye sera za kitofauti katika kuitawala Marekani. Sera zake zilionekana kuangukia upande wa kidiplomasia katika mapambano ya vita baridi iliyokuwa inaendelea. Mfano, kukataa mapendekezo mengi ya uvamizi wa kijeshi nchini Cuba kwa ajili ya kumng'oa Fidel Castro, kutaka Marekani kujitoa kwenye vita ya Vietnam, kufanya mazungumzo na kiongozi mkuu wa Umoja wa Kisovieti na kadhalika. Kwa kipindi hicho vita baridi, sera hizo hazikuwa za kitaifa bali ni udhaifu mkubwa ulioonekana kwa Rais John F. Kennedy. Akaonekana kama anaupa nguvu Umoja wa Kisovieti pamoja na washirika wake, na inatajwa kuwa hilo ndilo lililompelekea kufanyika kwa mauaji yake. Mauaji ya John F. Kennedy yalikuwa mauaji yaliyotumia akili kubwa hadi kuyafanikisha, mauaji yaliyopangwa yakapangika vilivyo. Mauaji yake yamezua nadharia tofauti na kuhusisha wahusika wengi sana, kuanzia viongozi wa shirikisho la Urusi ya huko zamani, Fidel Castro wa Cuba na genge la mafia, mpaka shirika la ujasusi la nchi hiyo yani CIA, jeshi na mashirika ya kiviwanda ya nchi ya Marekani na kadhalika. Katika makala hii tutalijibu swali linaloumiza vichwa vya watafiti na wasomi wengi nchini Marekani tangu mwaka 1963 hadi hivi leo. Inakumbukwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Novemba ya tarehe 22 ya mwaka 1963, siku Rais John F. Kennedy alipoweza kuuawa hadharani akiwa amekaa kwenye gari katika jimbo la Texas lililopo huko mjini Dallas. Kennedy alipatwa na risasi mbili katika risasi tatu zilizoweza kufyatuliwa na muuaji, ambapo risasi ya pili iliyompata ilikuwa risasi ya tatu kupigwa. Risasi hiyo ilimpata kichwani upande wa juu kulia na kufumua kabisa eneo lake la kichwa. Gavana John B. Connally Jr. au JBC, ambaye naye alikuwa kwenye gari pamoja na Rais John F. Kennedy, alipigwa risasi moja, lakini yeye alipona. Kwa jumla kulibainika kufyatuliwa kwa risasi tatu katika shambulizi la John F. Kennedy, na tukio zima la mauaji liliweza kurekodiwa na jamaa anayeitwa Abraham Zapruder.
Na video ya tukio hilo baadaye ikatumika kupeleleza jinsi tukio zima lilivyoweza kutokea. Sasa baada ya utafiti ilibainika risasi ilipigwa kupitia dirisha la floor ya 6 kwenye kona ya kusini mashariki kwenye chumba cha kuhifadhia vitabu vya shule ya Texas, jengo lililopo jirani na njia iliyotumika kupitia msafara wa Rais John F. Kennedy. Kwa jibu lililopatikana mapema ni kuwa mfyatuaji wa risasi alikuwa ni mwanaume anaitwa Lee Harvey Oswald. Japokuwa Lee Harvey Oswald aliwahi kujitetea mbele ya waandishi wa habari kuwa hakuhusika na mauaji hayo, ambapo mwendesha mashtaka wa Los Angeles aitwaye Vincent Bugliosi, huyu anaaminika sana katika uchunguzi wa vithibitisho vya kesi kwa kuwahi kusababisha kufungwa kwa muuaji katili aliyesumbua sana Marekani aliyekuwa anaitwa Charles Manson. Pia ndiyo mwendesha mashtaka aliyeweza kuthibitisha kuwa Oswald alikuwa mwenye hatia. Hata baada ya miaka mingi kupita, Bwana Vincent Bugliosi alipohojiwa kuhusu kukataa kwa Oswald kuhusika na mauaji ya rais, alisema mtu mwenye uwezo wa kuutoa uhai wa mtu mwingine, tena rais, hawezi kushindwa kudanganya. Harvey Oswald, siku mbili baada ya mauaji ya John F. Kennedy, Oswald aliuawa na mtu anayeitwa Jack Ruby. Na cha ajabu, mauaji hayo yalifanyika mbele ya waandishi wa habari, hivyo yaliweza kurekodiwa jinsi yalivyoweza kufanyika. Tukiweza kurejea katika tukio la mauaji ya Rais John F. Kennedy, wapo wengi waliokosoa ruti iliyotumika katika msafara wa rais, kwani barabara iliyotumika ilikuwa yenye kona nyingi na kusababisha msafara kuchukua muda mrefu njiani. Ruti hiyo ilichaguliwa na maafisa usalama akiwemo Winston G. Lawson pamoja na Forrest V. Shores, ambao walikutana mara kadhaa kuweka mikakati ya kiulinzi kwa ajili ya msafara wa rais, na baada ya kufanya doria wakagundua kuwa njia hiyo ina zaidi ya madirisha 20,000. Lakini kwa sababu hawakuwa na watu wengi wa kuweza kuwasaidia kuzunguka katika kila dirisha, wakaamua kwa kuweza kujiridhisha kuwa kutakuwa hakuna dirisha litakalotumika kufanya uhalifu. Na hilo ndilo lilikuwa kosa la kwanza waliloweza kulifanya. Mbali na hapo, maafisa hao walipokuwa wakikagua ruti walioipendekeza, kuna jambo liliwasababishia kuitilia mashaka ruti hiyo, na kama jambo hilo wangelizingatia, basi wangeweza kumlinda rais. Rais asingezurika. Swali la kujiuliza, kwa nini pamoja na kuitilia mashaka ruti hiyo, lakini bado msafara wa rais ukaitumia ruti hiyo baada ya wiki moja mbele? Au swali la msingi zaidi ni kitu gani ambacho walikiona hadi wakaingia wasiwasi? Leo nitalijibu swali hili huko mbeleni nikiwa naendelea kukusimulia. Wiki moja baada ya mauaji ya rais kufanyika, aliyekuwa makamu wa rais wake aitwaye Lyndon Johnson akaapishwa kuwa rais wa Marekani. Na punde baada ya Johnson kuwa rais, akaunda tume maalum ya uchunguzi kuchunguza mauaji ya John F. Kennedy pamoja na mauaji ya Lee Harvey Oswald ambayo pia yalifanyika mbele ya kamera. Na tume hii ikawa chini ya hakimu wa mahakama kuu aitwaye Earl Warren. Matokeo ya utafiti uliofanywa na tume ya Warren yalidai kuwa Lee Harvey Oswald alihusika peke yake katika mauaji ya Rais John F. Kennedy bila kuhusika kwa njama yoyote ile iliyofanywa na kikundi kingine cha siri. Ili kujua ukweli wa nadharia hii iliyopendekezwa na tume ya Warren, hebu tuingie kwa undani zaidi tumfahamu Lee Harvey Oswald ni nani. Huyu Lee Harvey Oswald akiwa na umri wa miaka 17 aliweza kujiunga na jeshi la majini baada ya shule kuweza kumshinda. Huko akawa mlengaji shabaha mahiri sana baada ya miaka mitatu kuweza kupita. Pia Oswald ana historia ya kuhusika katika matukio ya kuanzisha fujo pamoja na kubainika kuwa na tabia za kikatili sana. Mfano, akiwa katika umri mdogo aliwahi kujaribu kumchoma kisu ndugu yake. Mwaka 1959 Oswald aliwahi kuwa nchini Urusi na inaaminika alijaribu kubadili utaifa wake ili awe raia wa Urusi, tena katika kipindi cha uhasama mkali baina ya nchi hizo mbili. Hivyo tunaweza kusema Oswald hakuwa mzalendo. Kwa mwaka 1963 Oswald alikuwa akiishi Texas, Marekani, na alikuwa hapo kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa Kwa kipindi chote hicho FBI walikuwa wakipeleleza mienendo yake ya kila siku. Oswald alikuwa mfanyakazi kwenye hifadhi ya vitabu vya shule ya Texas katika sehemu ambayo ilikuwa pembezoni mwa njia iliyotumika katika msafara wa rais na sehemu ambayo risasi tatu zilipoweza kufyatuliwa. Lakini FBI hawakuwajulisha maafisa wa usalama kama kuna mtu wa kumtilia mashaka katika maeneo hayo. Endapo wangefanya hivyo, kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kumwokoa Rais John F. Kennedy. Hata hivyo, lawama hizo hawakupewa FBI kwa sababu ulikuwa ni uzembe walioufanya maafisa waliopanga ruti hiyo. Kwani hata baada ya kuwaona FBI katika maeneo hayo na kutilia mashaka sababu ya uwepo wao, lakini hawakuwataarifu FBI kama rais atatakiwa kutumia ruti hiyo katika msafara wake. Udhaifu katika mawasiliano ukasababisha udhaifu mkubwa katika kumlinda rais. Tume iliyoundwa kupeleleza mauaji ya Rais John F. Kennedy ikatoa ripoti kwa kuandika kuwa Mannlicher Carcano 6.5 mm Italian rifle ambayo ndiyo iliyofyatuliwa risasi inamilikiwa na Oswald. Na hili liligunduliwa baada ya kupatikana kwa risasi kwenye mwili wa Gavana Connally Jr. Risasi zilizofanana na maganda matatu ya risasi pamoja na aina ya bunduki iliyopatikana jirani na dirisha la floor ya 6. Vithibitisho vya tume ya Warren havikuishia hapo. Pia iliandika kuwa mnamo April 10 ya mwaka 1963 Oswald aliwahi kujaribu kumuua Major General Edwin Walker. Hivyo kitendo hicho kinaonyesha kuwa ana uwezo wa kutoa uhai wa mtu. Na kwa kuongezea, dakika 45 baada ya mauaji ya John F. Kennedy, Oswald anasemekana kumuua polisi wa Dallas kwa kutumia bastola. Na hilo liliweza kuthibitishwa kufuatia shahidi aliyedai kushuhudia tukio hilo. Kwa vithibitisho vyote hivyo vilivyo juu ya Oswald, ilikuwa wazi kuwa yeye ndiye alifyatua risasi. Lakini swali ambalo lilisumbua vichwa vya watu wengi ni kama Oswald alihusika mwenyewe kufanya mauaji ya rais ama alihusika na nani? Na kwa kuwa siku mbili baada ya mauaji ya rais Oswald naye aliweza kuuawa, hivyo hakukuwa na nafasi ya kupata majibu kutoka kwa Oswald, na kusababisha watafiti wengi kuamini kuwa Jack Ruby alimuua Oswald ili kunyamazisha asitoe ukweli. Kwa kuichambua nadharia ya tume ya Warren iliyoamini kuwa Oswald hakuwa na mshirika, ebu tutathmini tukio la mauaji lilivyoweza kuwa. Tume ya Warren iliamini kuwa katika tukio hilo kulikuwa na risasi tatu tu zilizoweza kufyatuliwa na kila risasi ilikuwa yenye matokeo ya tofauti. Risasi ya kwanza mdunguaji alikosa shabaha. Risasi ya pili ilimpata Rais John F. Kennedy kwenye shingo na hiyo ikampiga Gavana J. Connally, na risasi ya tatu ikampata Rais John F. Kennedy kichwani. Katika risasi zote hizo zilizoweza kufyatuliwa, risasi ya pili ndiyo iliyozua mkanganyiko. Na tume ya Warren ilidai kuwa risasi hiyo ilipita kwa watu wawili akiwemo John F. Kennedy pamoja na Gavana Connally. Na madai hayo yakafanywa kuwa nadharia inayoitwa Magic Bullet, yani risasi ya maajabu. Tume ilielezea kuwa kutokea dirisha la floor ya 6 risasi ilipita nyuma ya shingo ya Rais John F. Kennedy na kupita hadi kulia kwa mgongo wa Gavana Connally na kutokea kwenye upande wa kulia wa kifua chake, kisha ikaingia kwenye mkono wake wa kulia. Watafiti wengi walitilia mashaka maelezo hayo, kwani ni kazi kwa risasi kuendelea kuwa na kasi baada ya kupita kwenye mwili wa watu wawili. Na japokuwa watu wengi walikosoa maelezo hayo, lakini tume ya Warren iliweza kuhitimisha kuwa Oswald alihusika peke yake. Ukichunguza filamu iliyorekodiwa na Abraham Zapruder inaonyesha kuwa hakukuwa na muda wa kutosha kwa Oswald kufyatua risasi mbili. Wataalamu wanaamini baada ya kufyatua risasi ya kwanza isingekuwa rahisi kwa mtu yule yule kufyatua risasi ya pili kulingana na muda uliotumika. Na hivyo mashaka hayo yakafungua nafasi ya kuamini kuwa kulikuwa na mdunguaji wa pili. Mwaka 1966 Gavana Connally alihojiwa na Life Magazine akasema kuwa risasi iliyompiga Rais John F. Kennedy na risasi iliyompata yeye Zilikuwa ni risasi tofauti. Kama maelezo hayo ya Connally ni ya kweli, basi ni kweli kuwa kulikuwa na mtu mwingine aliyefyatua risasi. Miaka ya 1970 utafiti mpya ukafanyika ambapo walichukua sauti iliyoweza kurekodiwa kwenye eneo la tukio na kuchunguza milio iliyosikika siku hiyo, ndipo walipogundua pointi 6 zenye milio ya risasi, ambapo matokeo hayo yakasababisha watu waendelee kuamini kuwa kulikuwa na zaidi ya mdunguaji mmoja. Katika miaka ya 1970 ikasemekana kulikuwa na kamera nyingine iliyoweza kurekodi tukio la mauaji engo tofauti na ya Abraham Zapruder, na kwa waliotizama video hiyo walidai wamemuona mdunguaji aliyekaa kwenye majani akifyatua risasi. Video hiyo ingekuwa uthibitisho mkubwa kuwa Oswald hakuwa muuaji peke yake, lakini video ikaweza kupotea ikiwa mikononi mwa wapelelezi hata kabla ya uchunguzi. Mwaka 2015, mwanadada aitwaye Cynthia Nixon Jackson, ambaye ni mjukuu wa mtu aliyeweza kurekodi tukio la mauaji ya risasi, aliishtaki serikali na kudai kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 au warudishe filamu ambayo babu yake aliwahi kuwapatia. Hata hivyo, filamu hiyo iliweza kupotea tangia ilipoweza kuundwa tume iitwayo House Select Assassination Committee mnamo mwaka 1976 kwa dhumuni la kuchunguza mauaji ya Martin Luther King Jr. pamoja na John F. Kennedy. Tume hiyo iliundwa baada ya kugundua kuwa shirika la ujasusi la Marekani yani CIA lilificha baadhi ya taarifa za muhimu katika ripoti iliyoandaliwa na tume ya Warren. Na moja kati ya taarifa hizo ni pamoja na mpango wa mauaji ya Fidel Castro. Pia tume hiyo ikaweza kuthibitisha kuwa kutokana na tafiti yao ya kitaalamu ya kuchunguza audio iliyoweza kuchukuliwa katika filamu yenye tukio la mauaji ya John F. Kennedy, kuna asilimia kubwa kuwa kulikuwa na zaidi ya mdunguaji mmoja kutokana na kusikika kwa sauti 6 za risasi. Kwa kuongezea, tume ya serikali ikaandika katika ripoti yake kuwa serikali inaamini katika uthibitisho uliopatikana kuwa John F. Kennedy aliuliwa kutokana na mpango wa siri wa watu wasiojulikana. Na tume hiyo ikaweza kumalizia kwa kuandika kuwa tume imeshindwa kumgundua mdunguaji mwingine au hata undani wa njama hiyo. Hiyo ilikuwa ripoti ya tume nyingine iliyoundwa na serikali ya Marekani. Pia ukitathmini na maelezo ya gavana aliyekuwepo kwenye gari ya John F. Kennedy pamoja na maelezo yenye udhaifu yaliyoweza kutolewa na tume ya Warren, yanathibitisha kuwa ni kweli kulikuwa na kikundi cha siri kilichohusika nyuma ya pazia. Sasa hebu tuchambue nadharia za mipango ya siri zilizoweza kuelezea tukio la mauaji ya John F. Kennedy. Kama umesikiliza makala hii hadi kufikia hapa, naamini umefika ulipo uhondo wa historia hii. Nadharia ya kwanza inatuambia nini? Ipo nadharia inayoamini kuwa makamu wa rais Lyndon Johnson ndiye aliyepanga njama ya kufanyika mauaji ya Rais John F. Kennedy. Kabla ya John F. Kennedy hajachaguliwa, Lyndon Johnson aliwania kuchukua nafasi ya urais kwenye chama cha Democratic. Kwa nukuu za kitabu kilichoandikwa na William Manchester kiitwacho Kifo cha Rais, ameandika kuwa Lyndon Johnson alimwomba John F. Kennedy aendelee kuyatumikia majukumu yake ya awali kwenye jimbo la Texas, kitu ambacho kilitafsiriwa kama Lyndon Johnson hakupenda nafasi aliyokuwa akitumikia. Mbali na hapo, kulikuwa na uvumi kuwa Johnson alitaka kugombea katika uchaguzi ambao ungefanyika baada ya mwaka mmoja. Hata hivyo, jina lake lilifutwa na chama cha Democratic, kikaacha John F. Kennedy kuchukua nafasi ya kugombea kwa mara nyingine. Pia inasemekana Johnson ndiye aliyeweka ushawishi mkubwa kwa John F. Kennedy kwenda Dallas kutatua migogoro ya kisiasa. Hata hivyo, mwanasheria wa Texas aliwaonya watumishi wa Lyndon Johnson kuwa hali ya kisiasa ya Texas haikuwa sawa kwa rais kutembelea kwa kipindi hicho. Hata hivyo, taarifa hiyo haikufikishwa kwa rais bali iliishia kwa Lyndon Johnson. Kitu kingine kinachosapoti nadharia hii ni madai ya mwanamke anayeitwa Madeleine Brown. Madeleine alidai kuwa alikuwa mchepuko wa Lyndon Johnson na usiku kabla ya tukio la mauaji ya rais Alikuwa naye kwenye tafrija pamoja na mpinzani wa John F. Kennedy aitwaye Richard Nixon na director wa FBI. Madeleine alidai kuwa usiku huo Lyndon Johnson alimnong'oneza masikioni akisema anaahidi kuanzia kesho watu wa Kennedy hawatomdhalilisha tena. Hata hivyo, madai hayo hayakutiliwa maanani kwani hakukuwa na uthibitisho wowote ule. Na kwa kuwa Lyndon Johnson ndiye aliyefungua tume maalum ya kupeleleza mauaji ya John F. Kennedy, hivyo nadharia hizo hazikutiliwa maanani kabisa. Kwa hiyo nadharia hiyo ikazimwa zi. Nadharia ya pili, kuna nadharia kuwa Warusi ndio waliohusika na mauaji ya Rais John F. Kennedy. Kwa kipindi hicho kulikuwa na uhasama mkubwa sana kwa Marekani na Urusi. Ni rahisi kufikiria kuwa Warusi walihusika, ukizingatia Lee Oswald alitaka kubadili uraia na kuwa Mrusi hapo awali. Baadhi ya watu walidai kuwa inawezekana alikuwa akifanya kazi kama mpelelezi wa Urusi kwa nchi ya Marekani. Pia wiki chache kabla ya mauaji ya rais, imeelezwa kuwa Oswald alienda kwenye ubalozi wa Urusi uliopo kwenye mji wa Mexico. Hata hivyo, nadharia hii haina mashiko, kwani Urusi wasingeweza kumtumia Oswald kwa sababu ilikuwa wazi kuwa Oswald anawasiliana na Warusi. Hivyo kumtumia Oswald kungesababisha kushutumiwa Urusi moja kwa moja, kitu ambacho ni sawa na kutangaza vita hadharani. Watafiti wanadai Urusi walikuwa na njia nyingi za kutumia, hivyo hawakuwa na sababu ya kumtumia Oswald. Ambapo nadharia ya tatu, nadharia hii inahusu magenge ya kimafia. Magenge tofauti yalidaiwa kuwa yanahusika na mauaji ya John F. Kennedy, likiwemo kundi la mafia wa Chicago, kundi la Miami na kundi la New Orleans. Na hii nadharia iliweza kushikiliwa na kaka yake John F. Kennedy aliyekuwa mwanasheria mkuu. Jack Ruby, mwanaume aliyemuua Lee Oswald, alikuwa ni mmiliki wa klabu ya usiku. Inasemekana alikuwa akifanya kazi na magenge ya kimafia, na baadhi pia wanaamini hata CIA walikuwa wakifanya kazi kwa siri na mamafia hao. Mwaka 2015, mlenga shabaha wa genge la kimafia alidai kuwa yeye ndiye aliyekuwa mtu wa pili kumdungua Rais John F. Kennedy kwa risasi, na akiongezea kwa kusema ilikuwa ni njama ambayo CIA walifanya pamoja na magenge ya kimafia, lakini hakuna kithibitisho kinachosapoti maneno yake. Pia inaaminika kuwa John F. Kennedy alikuwa na ukaribu na kiongozi wa genge la kimafia la huko Chicago. Alikuwa na urafiki na kiongozi wa genge la kimafia la Chicago anayeitwa Sam Giancana. Inasemekana kuwa baba yake John F. Kennedy aliwahi kufanya kazi na bwana huyo na ndipo ukaribu wao ulipoweza kuanzia. Kwa muda mrefu nchini Marekani kulikuwa na uvumi kuwa Giancana na kikundi chake cha mafia ndio waliomsaidia John F. Kennedy kushinda uchaguzi wake wa hapo awali. Pia kuna watu waliodai kuwa Giancana na John F. Kennedy walisemekana kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja aitwaye Judith Campbell. Sasa mwaka 1975 Sam Giancana alikubali kutoa ushuhuda mbele ya mahakama juu ya mchango wake kwenye mauaji ya John F. Kennedy pamoja na njama ya CIA, lakini kabla hajafanya hivyo aliweza kuuawa. Unaweza ukajiuliza ni kama kuliko kuna mtu aliyejaribu kumnyamazisha, na japokuwa jibu halisi halikuweza kupatikana, lakini angalau aliongeza imani kuwa kuna kikundi cha watu kilichohusika na mauaji ya Rais John F. Kennedy, watu ambao bado wapo uraiani wanakula bata. Na hapa unaweza ukahisi zaidi CIA kuweza kuhusika na mauaji haya. Sasa tuende kwenye nadharia ya nne na nadharia ya mwisho inayowahusu CIA, kwamba CIA ndio waliomuua John F. Kennedy. Kitu cha kwanza cha kushangaza ni kuwa mkuu wa kitengo cha CIA aitwaye Allen Dulles naye alihusika katika upelelezi uliofanywa na tume ya Warren iliyoundwa na Rais Lyndon Johnson. Na kama nilivyosema hapo awali, CIA walizuia baadhi ya taarifa za muhimu kwenye tume hiyo, na hivyo wanachukuliwa kama wahusishwa wa kwanza kuweza kuhusishwa na mauaji ya rais.
Na hapo zinazaliwa nadharia tofauti katika nadharia ya CIA. Mojawapo inasema kuwa John F. Kennedy aligundua kuwa CIA walipanga mpango wa siri wa kumuua Fidel Castro. Na kama ilivyokuwa kawaida ya John F. Kennedy, alipendekeza matumizi ya kidiplomasia kwenye vita baridi. Hivyo CIA kwa kuhofia rais huyo kuingilia mpango wao wakaamua kumuua. Mwanahistoria aitwaye Patrick Nolan aliwahi kuandika kitabu kiitwacho CIA Rogues and the Killing of the Kennedys. Katika kitabu chake alielezea kuwa maafisa wanne sio tu walipanga tukio la mauaji, bali watatu kati yao walifyatua risasi 4 katika tukio la mauaji. Wapelelezi wanaamini pia CIA walimchagua Oswald kufyatua risasi siku hiyo, kwani alikuwa akijulikana kama mtu mwenye itikadi za kijamaa na mwenye ukaribu na nchi ya Urusi. Kwa kumtumia Oswald kwa haraka, ingetengeneza picha ya kuhusika kwa Urusi. Pia wakaandaa mtu atakayerekodi tukio kwenye kamera ili vithibitisho walivyovihitaji viweze kuonekana vimalize kesi. Kesi nzima ya mauaji iweze kumalizika, yani a staged murder. Kwa kuongezea, ipo nadharia ya CIA inayoitwa The Umbrella Man. Nadhani hii ina asilimia kubwa zaidi ya kuelezea jinsi alivyouawa John F. Kennedy. Kulikuwa na mpango uliofanywa na CIA kwa kuwatumia wana mapinduzi waliopo huko Cuba ambao waliokuwa wakifundishwa na kupewa msaada wa kivita katika jeshi la anga, na hii nadharia waliita Umbrella Air Protection. Neno umbrella lilitumika na CIA kama nadharia ambayo baadaye ilikuja kuwafumbua watafiti juu ya mpango wa siri uliokuja kutokea miaka ya mbeleni. Misheni hiyo iliandaliwa kabla ya John F. Kennedy kuingia madarakani kwa lengo la kumpindua Fidel Castro kutoka kwenye madaraka kutokana na kuzuia kwake interest nyingi walizokuwa wakizipata wa Marekani, haswa kwenye viwanda vya sukari na migodi, na pia kuchochea ukali wa vita baridi. Baada ya misheni hiyo ya CIA kuweza kufeli kwa sababu zinazosemekana, John F. Kennedy aliweza kuchangia kwa kusitisha kuwasapoti wana mapinduzi wa Cuba waliokuwa wakihitaji sapoti ya jeshi la anga. Inaaminika John F. Kennedy aliamini endapo Marekani ingejulikana kuhusika katika mapinduzi hayo ingechochea kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Sasa sera za John F. Kennedy zilikuwa tofauti na imani waliokuwa nayo kwa muda mrefu sana CIA. Hicho ndicho kinaelezwa kuwa kitu kilichowafanya CIA waandae mpango siri wa mauaji yake. Wanahistoria wanasema kuwalaumu CIA ni sawa na kunyosha kidole kwenye kiza, hakuna atakayeona wala kujua unamnyoshea nani ama wewe unakinyosha hicho kidole kuelekea wapi. Hata hivyo, tukio la mauaji ya John F. Kennedy lilikuwa na kitu kimoja cha ajabu sana ambacho kikawafanya watafiti kuibua nadharia mpya inayothibitisha kuhusika kwa CIA. Kama nilivyosema hapo awali kwamba CIA walikuwa wakitumia neno umbrella, yani mwamvuli, katika sapoti ya ulinzi wa jeshi la anga. Baadhi ya watafiti walitilia mashaka neno hilo kwa kuwa ilizuia nadharia nyingine. Nadharia nyingine ambayo inatupa jibu kamili juu ya kilichofanyika katika mauaji ya rais. Nadharia hii inaitwa The Umbrella Man. Inaelezea kuwa Lee Harvey Oswald alifanya mauaji kwa kufuata mwongozo wa CIA. Na CIA walifanya hilo kumtumia mtu aliyeshika mwamvuli jirani na njia ambayo msafara wa rais ulitegemewa kupita. Katika video iliyoweza kurekodiwa na Abraham Zapruder, ilionekana na mtu mmoja akiwa amesimama peke yake akijikinga kwa mwamvuli. Kitu cha kwanza cha ajabu ni kuwa hakukuwa na mvua wala dalili ya kuonyesha kuwa mvua inaweza ikanyesha, na pia kwa kuongezea, mvua hazikuwa zikinyesha kwa kipindi hicho. Pia ukiachana na jua ambalo halikuwa kali, hakukuwa na mtu mwingine yoyote aliyekuwa na mwamvuli zaidi yake. Cha ajabu na kilichozua maswali mengi ni kuwa risasi ya kwanza iliyompiga rais ilimpata baada ya gari lake lilipompita mtu aliyeshika mwamvuli. Pia katika muda huo watu wanaamini kuwa mtu huyo aliyeshika mwamvuli aliusogeza kidogo chini mwamvuli wake kama anauweka sawa, Baadhi ya watu walihisi kuwa mtu aliyeshika mwamvuli alikuwa mtu wa kutoa ishara kwa mdunguaji, au kubwa zaidi ni kuwa mwamvuli huo unaweza kuwa ndio bunduki yenyewe iliyotumika kufanya mauaji. Nadharia hiyo ikazidi kuwa na nguvu baada ya mtu anayehusika na kitengo cha kuboresha silaha Marekani aitwaye Charles Senseney alipodai kuwa bunduki zilizotengenezwa katika muonekano wa mwamvuli zipo na yeye ndiye aliyeweza kuzitengeneza. Mwandishi mmoja aitwaye Jim Marrs alielezea katika kitabu chake jinsi silaha hizo zinavyofanya kazi na kusema kuwa risasi inatoka baada ya mwamvuli kufunguliwa. Zipo picha zilizoonyesha mwamvuli ukiwa umefungwa kabla ya mauaji, ukafunguliwa kwa kipindi cha mauaji na kufungwa tena baada ya mauaji. Pia baada ya tukio la mauaji kutokea, watu wakaanza kukimbia kwa kutaharuki, lakini mtu aliyeshika mwamvuli pamoja na mwenzake walikaa chini wakionekana kutokuwa na hofu kabisa. Japokuwa jibu hilo lilichukua muda kupatikana, lakini mtu mwenye mwamvuli alikamatwa. Inasemekana alienda kujitetea akiwa na mwamvuli wake. Mtu huyo alifahamika kwa jina la Lou Steven Witt, na madai yake ni kuwa mwamvuli ulikuwa ni alama ya upinzani. Pia alitoa matumizi ya mwamvuli kama ishara ya upinzani kwa kumuiga waziri wa zamani wa nchi ya England. Pia hata kwa watu wengi wa Marekani wamekuwa wakitumia mwamvuli kama kiashiria cha mgomo. Pia Witt alisema alifungua mwamvuli baada ya rais kutokea ili rais auone vizuri. Pia alipoulizwa kuhusu kutoonyesha kushangazwa na tukio hilo tofauti na wenzake, akadai kuwa mwamvuli huo ulimziba kuona mauaji ya rais, hivyo hakujua kilichoweza kutokea. Japokuwa tume ya Warren iliweza kuridhika na, lakini watafiti wengi hawakuamini Lou Steven Witt, kwani pia hayakulingana kwa asilimia zote na video iliyomwonyesha akiwa kwenye eneo la tukio. Baada ya miaka 54 tangu alipouawa John F. Kennedy, hatimaye nyaraka zinazohusiana na mauaji hayo zikawekwa hadharani na Donald Trump. Hata hivyo, ni nyaraka 2800 tu kati ya nyaraka zipatazo 60,000 zinazojumuisha kurasa milioni 4 za taarifa kuhusiana na mauaji ya Rais John F. Kennedy zilizoweza kuhifadhiwa kwenye jengo la hifadhi ya nyaraka za taifa la nchi ya Marekani, ambazo zimetolewa hadharani, na hadi hivi sasa hakuna uamuzi ulioweza kuchukuliwa kuhusu kutolewa kwa nyaraka za taarifa zilizosalia. Na swali linalosumbua akili za raia wa kawaida, wasomi, watafiti na wanahistoria wa Marekani kuhusu mauaji ya John F. Kennedy linabaki pale pale bila majibu. Ni nani alikuwa muuaji halisi wa John F. Kennedy? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali niandikie maoni yako hapo chini katika comment. Mimi nakushukuru sana wewe ambaye unapenda historia, ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo wa makala hii hadi mwisho. Umeweza kuyafahamu mengi, lakini na imani utakuwa una jawabu kwamba muuaji halisi ni nani. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey. Bye bye, siku njema iwe nawe.